Ngumi imenasa, unadondoka, unainuka, uko fit, unainuka. Kama uko fit, hauwezi kuinuka.
Kiufundi, nini ambacho unakiona mpinzani wako alikuzidi?
Hajanizidi chochote, sema tu ndio hiyo bahati yake, ila hajanizidi chochote. Mashabiki wenyewe tu hapo wanashukuru kutokana na naona ile yani refa kana pambano wanashukuru. Ila hajanizidi chochote, wenyewe tu walikuwa washaona mechi ishapalia. Yaani wenyewe walikuwa washaona mechi ishapalia.
Kwa kumalizia sasa, una lipi la una nini cha kuangalia kwamba unamtaka Pelembele ama una lipi la kumwambia bondia ambaye anataka kucheza naye?
Turudiane. Turudiane. Yaani turudiane kwa sababu gani? Naona kutokana na mechi mbona hajasumbua chochote, ila yeye bahati yake tu. Au sio? Bahati yake imekutana na ngumi, lakini mechi mimi nilikuwa nimeshamtawala vitu pote. Nimemtawala na mpiga ngumi kali na mwenyewe anaona, lakini bahati yake nimekutana na ngumi nini nimedondoka fresh. Ila turudiane.
Shukrani sana.
Turudiane.
Tuanze na majina yako na matokeo umepokeaje kama mdau wa Manyota?
Mimi sio mdau, mimi ni msemaji, mimi ndo nafanya kila kitu kwa Pasco Manyota. Sisi hii game tumepigwa na refa. Hii game sisi hatujapigwa kimchezo. Katika mchezo wa ngumi mtu kupigwa kuanguka kawaida. Bondia kapigwa kweli punch, kaanguka kainuka, anamwambia refa, inasikika kabisa, na uwezo wa kuendelea na pambano. Refa anamaliza pambano kwa kigezo gani? Sisi tuko vizuri na hata sasa hivi akitaka, hata bila glavu bila chochote tunacheza na hana anatuambia chochote. Mapromota wapo na kila kitu kipo. Sisi hii mechi tunataka ni mechi na huyu bwana tuje kuwaonyesha kwamba sisi hakuna tulipokosea, na yeye mwenyewe tupo kaona na watu wote wameona. Kila punch alikuwa anapigwa anaitika, kila kitu kimeonekana. Ila sisi tunasema tuna bahati mbaya na majaji na marefa na watu wanaosimamia ngumi, ila tunachokiandaa sasa hivi, atakayekuja mbele sasa hivi dawa yao tuwaue. Tukicheza nao kama hivi hao wanabebwa bebwa.
Shukrani sana. Kwenye KO. Jadi. Pelembela, tuanze na majina yako matatu, matokeo umeyapokeaje siku ya leo?
Naitwa Hamid Osmani Pelembele. Matokeo bila kwanza bila kuongea chochote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu, ni kilipangwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu nilikuwa natarajia matokeo kama haya. Nashukuru Mungu katika mchezo yamekuja automatic kutokana na mwenyewe nimejiandaa kihivi. Namshukuru Mungu katika hilo.
Pengine mashabiki wameona kuwa mpinzani wako amedondoka zaidi ya mara tatu. Unaweza ukasema udhaifu ni upi ambao ulimuona nao mpinzani wako hali ambayo ukachukua advantage ya kufanya vile?
Yaani udhaifu wake mkubwa alikuwa anaamini nguvu zake, aliamini kanizidi punch. Na mimi niligundua hilo kwamba ana nguvu kuliko mimi. Na ndio maana nilikuwa sitaki kubishana naye. Nilikuwa namuita na mswitch katika mitego, automatic mwenyewe ikawa inakubali, mwisho wa siku kama hivyo kadondoka mara tatu. Mara ya mwisho kahesabiwa akashindwa kuendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeinuka na ushindi mzuri.
Kwa upande wa pro una mapambano mangapi na baada ya kupata hii TKO jumla ni mangapi? Na wewe kama hivi una maono gani katika upande wa masumbwi?
Hii TKO ya kwanza ndio mechi yangu ya kwanza kushinda TKO. Na mechi tano, nimepoteza moja, nimedraw moja, hii mechi yangu ya nne nashinda. Kwa hiyo hii mechi yangu ya sita.
Sasa una lipi la kuambia watu ambao wanamtaka Pelembele?
Oya wajiandae kwa sababu sijalizika kabisa. Yaani mimi mwenyewe automatic naona bado sijafika ninapopataka. Kwa sababu nyuma yangu nina watu ambao wananipush, sio watu wadogo Tanzania hii. Nikiwemo na Ibrahim Class, Dulla Mbabe pamoja na mablaza wakubwa akiwemo Rubian Farmers na Ali Mo. Wananisupport kwa ukubwa sana kwa sababu yani sina pressure, yani sina mawazo kwa kifupi. Yani mimi kazi yangu mazoezi. Na hapa sijalizika, sio kama nikirudi nyumbani na relax, naendelea. Mungu akijalia hapa kwenye nina kibarua mwezi wa 5 tarehe 26 katika mechi ya Ibrahim Class da. Vile vile ningependa wapenzi ambao waliona walionipenda hapa Morogoro waje na da, kwa sababu ninazidi na zaidi na zaidi, yani na mengi nataka kujifunza na mengi nataka kufanya, yani sijalizika kabisa.
Shukrani sana.
Shukrani.
Kocha, tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Maliki Kijogoli, kocha wa Pelembele. Kama nilivyosema kama siku ile, kisu cha mgema kinaendelea kuchinja na kitachinja zaidi ya kuchinja, zaidi ya hivi. Hii tekniki knockout bado inakuja KO. Inakuja.
Pengine tuliona pointi kule Kilimanjaro, hapa tumeona TKO.
Yeah.
Baada ya hapa tutegemee nini?
KO, KO. Nishajua mapungufu yako wapi, nataka KO. Mimi mwalimu wake nishazoea kupiga KO. Rekodi yangu kiangalia ina KO nyingi.